Wa kisiasa huwa tukifika kwenye maeneo kama haya na makofi na vigelegele, unakuta unahutubia unaondoka, unahutubia unaondoka. Kumbe wananchi wana mambo ya kutuambia. Sasa leo mimi nilitamani tusikilize watu wanatutuma tukaseme yapi.
Napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndimbo. Unajua sijawahi ona kwa wabunge wote wa wilaya ya Mbarali na sehemu zingine, sijawahi sikia mbunge amechaguliwa hajamaliza hata robo mwaka anawakumbuka wapiga kura wake. Kwanza huyu ni mama wa kuigwa. Jamani, wananchi wenzangu, kabla sijaongea, ameenda bunge tarehe 31, ameapishwa, leo ni tarehe 16 anakuja kuwakumbuka tena. Yawezekana ameanzia Madundasi. Kwanza natupendelea. Hongera mheshimiwa mbunge. Kuna wengine tunawachagua mwaka mzima unasikia tu anaongea, lakini hatujaona. Unaona, sikia wana hela kibao, lakini hatujaona. Huyu mama masikini ni mwenyeji, ni mdogo wetu, yuko hapa leo ametukumbuka wana Madundasi. Hongera mama. Mheshimiwa mbunge, mimi tu napenda niseme kwa sababu leo umeona hapa halaiki ya wana Madundasi imeongezeka kuliko siku ile ya kampeni. Leo hii mheshimiwa mbunge, baada ya kusikia wananchi kwamba una ziara ya kuja kutuona sisi wana Madundasi, tulikuwa yani tuna shauku nzuri na nani unaapishwa tuisikia live na maneno uliyoongea, kwa sababu hata kama saa hizi ni utandawazi, ukiwa una radio simu unaingia kwenye mitandao, tulikupata vizuri. Hongera mama yangu. Jambo la kwanza sisi tunakutuma kwa sababu muda ulionao wa uongozi ni mchache, mwaka mmoja na nusu ni muda mchache. Kilio chetu wana Madundasi ni hili janga la kuambiwa kuhama. Sisi hatuwezi kusema kwamba saa hizi tuletee barabara. Nenda katutee mamangu kule mbele kwamba wana Madundasi wanataka kwamba wakae na sisi watamuko likija kwa miaka hii ndani ukiwa uongozini. Hakika wana Madundasi tukisikia kwamba mama kule amewaruhusu kaeni, nina wake sita nyumbani, nitawabeba hata kama wengine wako Meatu, nitawanunulia kaya yake ya Mungu. Mimi na wake sita yaani saa hizi hatuombi barabara, hatuombi shule, tunaomba tu kwamba tupate tamko la kwamba Madundasi imeruhusiwa kaeni. Anaomba kwamba tusihame. Nenda kaongea na najua wa mama hamzuliani na mama yule Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama wanyonge, na ndio maana nekilikaa mama asingekupenda wewe, asingekuteua. Ni wangapi waliatamia Mbarali wawe na nini? Ni wangapi wana CCM? Kwa nini alikuchagua wewe? Ni wa hapa. Kuna wengine wanakaa kule kule Dar es Salaam. Kwa nini aliwatema akakupa kula wewe? Baada ya kukuona kwamba una moyo wa kiutu wa kibinadamu na mwenye kujali wanyonge kama anavyotujali, anawajali wengine na anavyotujali sisi. Mama, nenda kakae na mama wa taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona atakusikia kama ulivyoenda kunyenyekea. Mama, naomba ridhaa, nijaze fomu, niache udiwani, bora nibebe jimbo hili, nisiwe mbunge wa Mbeya nzima, nitetee wachache kuliko kutetea mkoa mzima. Asante mama yangu, nenda na hilo.